Ukizungumzia waandishi wakubwa duniani wanaofanya vizuri katika tetesi na taarifa sahihi za usajili, huwezi kuliweka kando jina la kijana wa Kiitaliano Fabrizio Romano. Kila shabiki wa soka ulimwenguni akiona taarifa kwenye mitandao ya kijamii, iwe X, Facebook au Instagram, na taarifa hiyo iwe na neno la "here we go", basi hujawa na furaha kuona timu yake imekamilisha deal la usajili la mchezaji fulani. Leo hii tutaangazia japo kwa ufupi historia na machache unayopaswa kufahamu juu ya Fabrizio Romano maarufu kama Mr. Here We Go. Fabrizio Romano ni mwandishi wa taarifa za kimichezo kutokea nchini Italia mwenye ushawishi mkubwa duniani katika karne ya 21 na chanzo kikubwa cha uhakika wa taarifa kubwa za kimichezo ulimwenguni kote. Fabrizio Romano alizaliwa huko Napoli, Italia, Februari 21 mwaka 1993 na baadaye kuhamia katika jiji la Milan kwa ajili ya masomo ya ngazi ya juu. Fabrizio alianza kuandika na kujihusisha na taarifa za kimichezo katika soka la usajili mnamo mwaka 2009 akiandika katika mtandao wa Niche. Alianza kujipatia umaarufu mwaka 2011 pale alipopokea simu kutoka kwa wakala mmoja kutokea Uhispania aliyempenyezea taarifa nyeti juu ya usajili wa kinda Mauro Icardi aliyekuwa akicheza katika timu ya vijana ya Barcelona. Katika mwaka huo Fabrizio alichapisha taarifa kuwa Mauro Icardi anaondoka FC Barcelona na kuelekea Sampdoria ya Italy, jambo ambalo halikutegemewa kabisa. Yaani kama ilivyotokea hivi karibuni katika ligi ya Tanzania NBC Premier League, Feisal Salum Feitoto kuondoka Yanga na kutua Azam. Sasa mwandishi aandike hii taarifa kabla, bila shaka atajijengea imani kubwa kwa wasomaji wake. Fabrizio akaanza kupenya katika ushawishi wa wadau wa soka nchini Italia. Mwaka 2013 yule ajenti aliyempa taarifa kuwa Mauro Icardi anaelekea Sampdoria akampigia tena Fabrizio na kumwambia Mauro Icardi anaelekea Inter Milan. Fabrizio akaandika hii taarifa katika peji yake, na baada ya miezi 6 kupita, kweli kijana Icardi akatambulishwa kama mchezaji mpya wa Inter Milan. Taarifa hii ikaja kumpa umaarufu mkubwa sana kama chanzo cha uhakika cha sajili za Italy. Fabrizio alihama katika jiji la Napoli na kuelekea Milan. Huko alianza kufanya kazi na kituo kikubwa cha habari cha Sky Sports cha Italia chini ya mkongwe Gianluca Di Marzio, mtu ambaye alisaidia sana kunyoosha njia yake, kwani Di Marzio alishakuwa na wafuasi wengi kabla ya ujio wa Fabrizio. Di Marzio alimsaidia kijana kumuunganisha na vyanzo vyake vya habari na kumpitisha katika machimbo yote ya udaku wa michezo. Hii ikamsaidia sana Fabrizio kukua na kufahamu na kupata undani wa taarifa, haswa timu kubwa duniani na sio Italia pekee kama ilivyokuwa akifanya hapo awali. Mafanikio ya Fabrizio Romano yalikuwa makubwa na kutambulika dunia nzima. 2020 pale alipochapisha katika kurasa zake za kijamii taarifa iliyomhusu nyota Bruno Fernandes kujiunga na Manchester United, mashetani wekundu. Japokuwa hii taarifa wengi walikuwa wanaifahamu, lakini bado ilikuwa haieleweki kama ni kweli Bruno anajiunga na Manchester United au la. Sasa pale Fabrizio alivyoposti kuwa "Bruno Fernandes to United, here we go", alipata mafuriko ya komenti za furaha kutoka kwa mashabiki wa Manchester United na kweli Bruno akajiunga na United. Fabrizio amesema amegundua kwamba watu wanapenda taarifa za kweli na sio za haraka, na ni bora kuchelewa kutoa taarifa kuliko kuwahi halafu taarifa yenyewe iwe ya uongo, kwani haina maana yoyote kuwahi kutoa taarifa ikiwa taarifa hiyo haina ukweli wowote. Fabrizio ni kama kinara wa waandishi wa michezo ulimwenguni wenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, akijikusanyia wafuasi milioni 24 katika ukurasa wake wa Instagram, huku Facebook akijizolea wafuasi milioni 13, katika mtandao wa TikTok milioni 8 hao ni wafuasi wake, huku katika mtandao wa YouTube akiwa na subscribers milioni 2. Usajili mwingine uliompatia mashabiki lukuki ni Cristiano Ronaldo kurejea Manchester United katika msimu wa 2021. Hii ni taarifa kubwa ya muda wote katika michezo kuwahi kufuatiliwa na watu wengi katika mtandao wa X, yani Twitter. Fabrizio Romano anashikilia rekodi ya kuwa mtu wa pili peji yake kufuatiliwa sana na watu wengi, akifuatiliwa na watu bilioni 4. Hivi karibuni Elon Musk, mkurugenzi wa mtandao wa X yani Twitter, alitoboa siri na kusema kwamba huwa anamlipia Fabrizio Romano zaidi ya milioni 217 za Kitanzania kwa kila mwezi. Kingine usichokijua ni kwamba wakati wanasayansi wanashauri kuwa mtu kulala kwa saa zisizopungua 8 kwa siku, Fabrizio Romano hutumia saa 5 pekee kulala, huku akipokea simu zaidi ya 50 kwa kila siku na kujibu maelfu ya jumbe pamoja na kuhakikisha anaposti kila muda taarifa za usajili. Na usichokijua ni kwamba Fabrizio ni shabiki mkubwa wa Watford ya England, huku Italia akishabikia timu ya Napoli, mji anaotokea. Fabrizio Romano ameshinda pia tuzo ya mwandishi bora wa michezo wa Globe Soccer Award Novemba 2022, tuzo ambayo alikabidhiwa na rais wa soka wa Cameroon Samuel Eto'o. Na la mwisho kabisa kuhusu Fabrizio Romano, anasema watu hawampendi yeye kwa sababu hata pale anapoposti picha zake kwenye mitandao ya kijamii, watu badala ya kukomenti kuhusu picha aliyoposti, badala yake watauliza nani amekwenda wapi, na wengine watamkosoa kwa kushindwa kuweka taarifa za usajili na kujiposti yeye mwenyewe. Huyo ndiye Fabrizio Romano, Mr. Here we go. Makala hii imeandikwa na Nzega Finance James Sheka 78 pale Instagram na kusoma kwako nami Instagram napatikana kama Diaga_Amina, pale Facebook napatikana kama Diaga Sports TZ.